Ujumbe huu asisome maneno yake, bali kwa unyenyekevu kupitia Roho wako mutakase kwa neema yako. Tunapoanza, Kristo anza na sisi, tembea na sisi pia. Tunawalilia wasikilizaji wanapotufikia, wasituangalie kwa macho ya dini zao, bali watuangalie kupitia maandiko matakatifu, ili tunapomaliza mkutano huu ukuwe umejitawalia walio wako, mwito ukiitanwa wakuwe wa kwanza kujitokeza kwa ajili ya kazi kubwa ambayo umewekea mbele. Neema yako itutoshe tunapoanza hadi tamati, ni katika Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tumeomba na kuamini, amina. Mathayo 24 mstari ni ule wa 14. Mathayo 24 mstari wa 14.
Tena. Tena.
Sijui kwa nini
Ametingisha tena
hii kitu ina balaa. Haya, usijali. Sasa ikiwaka enda kabisa. Sasa hapo iko ni kutulia. Tuko pamoja. Mathayo 24:14, soma.
Tena.
Tena habari njema ya ufalme
Itahubiriwa katika ulimwenguni wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja.
Soma. Hapo. Yesu akasema lazima injili ya kweli ihubiriwe duniani na hawezi rudi mpaka habari njema ya ufalme wake itangazwe. Habari njema Kristo itoke wapi?
Basi Hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu Lile lililonenwa nabii Danieli limesimama katika patakatifu, Asomaye na fahamu.
Hapo. Lile. Limesimama. Asoma. Kristo akasema kitabu cha Danieli Danieli 7:1 kwa haraka.
Kisomwe.
Soma andiko
Inasema na katika mwaka wa kwanza wa Belshaza mfalme wa Babeli, Danieli aliota ndoto Na maono ya kinywa chake kitandani mwake.
mwaka Danieli. Maliza. Soma.
Basi akaiandika ndoto, akatoa habari ya jumla ya mambo hayo. Danieli akanena akisema,
Danieli alinena akisema hivi,
naliona katika maono yangu wakati wa usiku,
Danieli akasema akaona katika usiku duniani, akaona hivi.
Na tazama, hizo pepo nne za mbinguni
Soma. Hizo pepo nne za mbingu zilivuma.
Zilivuma kama, inasema.
Unajua tuliangalia upepo unasimamia vita, si ndio?
Naam.
Sasa enda ukisoma direct, hizo pepo vita duniani ikaanza kuvuma.
Inasema inasema na tazama, hizo pepo nne za mbinguni zilivuma kwa nguvu juu ya bahari kubwa, Ndipo wanyama wakubwa wanne
Safi. Akaona wanyama wakubwa wanne
wakitoka katika bahari, Wote wa namna mbalimbali.
wote. Danieli aliona wanyama. Mnyama anasimamia nini? Danieli 7:17.
Wanyama hao wakubwa walio wanne Ni wafalme wanne watakaotokea duniani.
Ni nini? Wanyama hao wakubwa wanne ni serikali nne zitakazotokea dunia Tangia dhambi ingie duniani mpaka Yesu arudi, dunia inatawaliwa na falme nne.
Duniani.
Wanyama wanne watakaotokea dunia Wanyama wanne iko sawa.
Duniani.
Wanyama wanne watakaotokea duniani.
Inasema
Usijali, iko sawa. Wanyama wanne watakaotokea duniani, tuko pamoja?
Naam.
Sasa mnyama ni serikali. Sasa akaona mnyama wa kwanza, mstari wa 3.
Inasema na wa kwanza alikuwa kama simba,
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba,
naye alikuwa na mabawa ya tai.
Naye yule mnyama alikuwa na mabawa ya nini?
Ya tai.
Mnyama wa kwanza alikuwa kama simba, naye alikuwa na mabawa ya nini?
Ya tai.
Akaona serikali ya kwanza, serikali ya Babeli iliyochukua usukani mwaka 605 BC mpaka mwaka 539 ikaangushwa na mnyama wa pili, mstari wa saa 5 mwalimu wangu.
Inasema natazama, mnyama mwingine wa pili
Akaona serikali nyingine ya pili yaani serikali ya Medo-Persia iliyochukua usukani ikaangusha Babeli mwaka wa 539, ikaendelea kutawala, lakini ikaangushwa na mnyama wa nne.
kama dubu,
Danieli 7 mstari wa 6.
Inasema kisha nikatazama, na kumbe mnyama mwingine kama chui.
Akaona serikali inafananishwa na chui, serikali iliyoangusha serikali ya Medo-Persia inaitwa serikali ya Uyunani, ikachukua usukani mwaka wa 331 mpaka mwaka wa 168 ilipoangushwa na mnyama anayefunga historia ya dunia. Danieli 7:7.
Inasema baadaye nikaona katika njozi ya usiku, Na tazama, mnyama wa nne
Soma. Akaona serikali ya nne ni serikali ambayo inatisha, inaogopesha dunia, mwenye kutisha, mwenye Soma.
mwenye kutisha, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, Naye alikuwa na meno ya chuma,
Alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Alikula na kuvunja vipande vipande, Na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake.
Soma. Serikali ya nne ambayo Danieli alitafuta jina ya kuipatia akakosa, ikamhuzunisha sana, akataka sana kujua kuhusu serikali ya nne. Danieli 4, Danieli 7 mstari wa 19.
Kisha nalitaka kujua maana ya yule mnyama wa nne aliyekuwa mbali na wenziwe wote, Mwenye kutisha sana.
Safi. Alikuwa alitamani kujua, Danieli akahuzunika sana, Kwa sababu yeye mnyama. Na tukaona serikali ya nne ilitumia chuma, tuliangalia jana, ni serikali ya Roma ambayo ilichukua usukani mwaka 168 ikiwa Roma ya kipagani, ikatawala mpaka 476 ikagawanyika. Ndio Danieli anasema, Danieli 7:7, kwa sasa kwa haraka soma.
Baadaye nikaona katika njozi ya usiku, na tazama, mnyama wa nne
Soma. Akaona mnyama wa nne, soma, endelea, maliza.
mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma makubwa sana.
Soma.
Alikula na kuvunja vipande vipande
Aliona serikali ya Roma ambayo itachukua usukani, itakuwa inakula dunia na kuvunja vipande vipande.
na kuyakanyaga mabaki kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza.
Soma. Naomba rais, serikali ilikuwa mbali kabisa na wale wakwa nawe.
Wa kwanza, naye alikuwa na pembe 10.
Serikali hii ilikuwa na pembe ngapi?
10.
Serikali ya Roma itatoa pembe 10. Pembe 10 maana yake nini? Danieli 7:24.
Na habari za zile pembe 10, katika ufalme huo wataondoka wafalme 10.
Uliza. Kumbe pembe inasimamia Sasa katika serikali ya Roma itafika mahali ikiwa Roma ya kipagani mwaka wa 476 igawanyike itoe mataifa 10 ya Europa ambayo tuliangalia jana.
Falme.
Serikali ya Roma ilitumia chuma, ndio serikali ilikuwa inatawala Yesu akizaliwa. Tukaangalia Danieli 2 mstari wa 40, chuma na udongo, vidole 10 ambayo inaashiria mataifa 10 yatakayotokea katika serikali ya Roma, na haya ndio yale mataifa tuliona. Lakini Danieli alipoona mataifa haya yakitokea katika Roma ilipogawanyika, akaona nini? Danieli 7:8 soma.
Nikaziangalia sana pembe zake, na tazama, pembe nyingine ikazuka kati yao,
Akaona alipoangalia katika pembe za serikali, yaani katika mataifa ya Europa, akaona serikali nyingine ikazuka kati yao.
nayo ilikuwa ndogo,
Akaona ni serikali ndogo, lakini hii serikali ni ya kutisha, maana ndio inafunga historia ya dunia. Akaona hiyo serikali ilikuwa ndogo sana,
ambayo mbele yake pembe tatu katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa.
Akaona serikali ambayo ikang'oa
Zingine.
pembe zingine tatu. Tuko pamoja?
Naam.
Na tunaona kwamba hiyo pembe ikang'oa mataifa matatu. Nataka uangalie hapa, ikang'oa mataifa mangapi?
Matatu.
Mataifa matatu. Biblia inasema ikang'oa mataifa matatu. Mataifa mangapi?
Matatu.
Mataifa matatu. Kuna mahali hiyo slide inapotea, sijui. Mataifa matatu. Ikang'oa mataifa mangapi?
Matatu.
Mataifa matatu. Tunaona yalikuwa mataifa 10. Ile serikali ilipoinuka ikang'oa mataifa matatu, iangalia jana, Ostrogoth, Eriri na Vandals, yakabaki the G7 zenye zinatawala dunia. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa katika ile pembe mlikuwa soma.
Inasema, na tazama, katika hiyo mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
Katika ile pembe mlikuwa na macho kama macho ya mwanadamu,
na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makuu
na ilikuwa na macho na kinywa kilichokuwa kinena maneno makuu.
makuu.
Kitanena aje? Danieli 7:25 soma.
Inasema naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Hii serikali itaanza kunena maneno kinyume cha Mungu aliye wapi?
aliye juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Aliye juu. Naye ndiye atatesa watakatifu wa Mungu.
naye ataazimu kubadili majira na sheria
Ni serikali ambayo itaazimu kubadili majira na sheria za Mungu.
na sheria
Hapa ndiyo Sabato ilianza kupotelea katika hii serikali ambayo inafunga historia ya dunia. Mungu aliweka Sabato yake, lakini Biblia inasema kuna serikali itainuka ambayo shetani ataipatia nguvu ianze kuondoa amri za nani?
za Mungu.
Amri za Mungu. Biblia ikasema akafunua kinywa amtukane Mungu na kumtukana pia amri za Mungu asiondoe. Tuko pamoja na kutesa watakatifu, lakini atatukana Mungu aje? Ufunuo 13 mwalimu wangu. Revelation 13. Revelation 13 verses number 5. Soma.
Inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
Hii serikali ilipatiwa nguvu na shetani, akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru. Mwalimu wangu umeenda wapi? Niko gia number 5, usinirudishe gia number 1. Soma.
Inasema akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42.
Na Ufunuo 13 mstari wa 5. Rudia tena pale juu.
Inasema naye akapewa kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru,
Ilikuwa na kinywa cha kunena maneno makuu ya nini?
ya Makufuru, ya makufuru.
Maneno makuu ya nini? Kukufuru maanake nini? Twende direct injection. Yohana 10 mstari wa 33, soma.
Inasema 10:33, Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu Yesu akasema hivi,
kwa ajili ya kazi njema tukupigi kwa mawe, bali kwa kufuru.
bali kukufuru maanake nini?
Na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu,
Wewe wajifanya. Kumbe mwanadamu akijifanya ni Mungu anakufuru, na hii serikali itakuwa na kinywa cha kunena maneno makuu ya makufuru.
anakufuru ya makufuru.
Ya makufuru itakufuru aje? Mstari wa 6.
Inasema akafunua kinywa chake
Hii serikali ikafunua kinywa chake, akafunua kinywa amtukane nani?
amtukane Mungu, Mungu, na kulitukana jina lake na maskani yake
Ya pili, ya tatu, anatukana maskani ya Mungu, na ya nne wakao nini?
na wakao mbinguni. Mbinguni.
Sasa itakufuru mambo manne. Mambo mangapi?
Manne.
Sasa jambo la kwanza atamtukana Mungu na kutukana jina la Mungu.
La Mungu.
Sasa direct injection, tuko pamoja. Je, Mungu kwa uhakika unaweza patiana jina lako kwa mtu yeyote? Isaia 48 mstari wa 11 kwanza, sikia vizuri ndio tujue Sabato ilipotelea wapi. Leo siku za ibada ni tatu duniani, mwanzilishi ni nani? Haya, soma.
Inasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu
Mungu anasema kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu.
nitatenda haya.
Je, litiwe.
Hey, litiwe unajisi jina langu,
Kumbe Mungu anasema jina lake hataruhusu litiwe una.
unajisi, wala sitampa mwingine utukufu wangu
Maliza. 6. Mungu akasema hawezi patia mwanadamu utukufu wake.
wake.
Swali ni je, mnaonisikiliza, tukipata mtu ako na utukufu wa Mungu, ni Mungu amempea ama ni shetani?
Ni shetani.
Ni shetani. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa Mungu akasema hatampatia mwanadamu wake utukufu
Wake
wake. Swali linabaki ndilo hili, mwalimu wangu. Nataka unishike vizuri. Nataka unishike vizuri.
vizuri.
Biblia imesema atalitukana jina la Mungu.
La Mungu.
Daudi, jina la Mungu ni gani? Zaburi 99 mstari wa 3.
Inasema na walishukuru jina lake kula kuhofiwa, ndiye mtakatifu.
Nani? Kumbe manabii walijua Mungu ndiye mtakatifu.
Mtakatifu.
Yesu Kristo. Kwa haraka mwalimu wangu, hii serikali ndio nataka kujua. Tukijua hivi baba, tunaingia kwa haraka. Haliharibu sabato yake. Tuko pamoja?
Naam.
Biblia ikasema kwamba hatatukana jina la Mungu.
La Mungu.
Kristo tusaidie, jina la Mungu ni gani? Yohana 17:1.
Inasema maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema,
Yesu akaangalia mbinguni katika ombi lake la mwisho akasema hivi,
wala mimi simo tena ulimwenguni,
mstari wa 11, wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hao wamo ulimwenguni,
lakini hawa wanafunzi, lakini hawa wanafunzi wamo nini?
ulimwenguni,
Lakini hawa wamo ulimwenguni.
nami naja kwako
Kristo alikuwa anapanda mbinguni kwenda.
kwa Baba Mtakatifu.
Mwalimu, malizia andiko. Nami naja kwako kwa jina uwalinde.
Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa walinde hawa.
Kumbe Mungu wa mbinguni jina lake ni nani?
Baba Mtakatifu
Na tukaambiwa kwamba hii serikali itatukana jina la Mungu.
La Mungu
Kuna mtu duniani atachukua jina la Mungu ajiite Baba Mtakatifu dunia.
duniani.
Yesu alikuwa anapanda mbinguni kwenda kwa Baba Mtakatifu, lakini leo duniani mji wa Vatican Roma kuna Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu.
Serikali ya mwisho ndio ukimwangalia hakuna the Freemasonic sign, Mungu wa Illuminati Baphomet, saini yake anatumia kudhihirisha imani yake kwa upande gani. Yesu akasema jina la Mungu wa mbinguni anajiita Baba Mtakatifu, na Mungu akasema katika mbingu wala duniani hakuna mtu anayefanana na yeye.
Baba Mtakatifu.
Tuko pamoja?
Naam.
Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, mwalimu wangu, hii ni mstari wa 39. Ndio unaona anadhihirisha upande wake ni gani. Nataka unielewe hili pole pole. Anaitwa mpinga Kristo. Tuko pamoja?
Naam.
Soma andiko kwa haraka ndio niulize haya maswali.
Inasema kwa hiyo ujue leo hivi ukaweke moyoni mwako
Mungu anakuambia wewe mkaaji, eka hili neno moyoni mwako,
ya kuwa Bwana ndiye Mungu katika mbingu juu
Bwana Mungu ndiye Mungu katika mbingu juu.
na katika nchi chini hapana mwingine.
Hakuna mtu anayefanana na Mungu. Tunaona huyu akachukua jina la Mungu akajiita Baba Mtakatifu, akatukana jina la Mungu.
Baba Mtakatifu La Mungu.
Ndio unaona anajieleza upande wake. Watu wanasema wewe unaonea huyu mzee, simuonei. Unaweza fanya, anadhihirisha upande wake ni gani? Maana ndio kipindi cha mwisho hapa ndio shetani amefanikiwa, na Paulo akasema Wathesalonike wa kwanza 2:3, mtu asikudanganye, maana kwa njia yoyote, maana siku ya Yesu Kristo haikuji Usipokuja kwanza ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, hajiinua nafsi yake juu ya kile kituo cha Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha
nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Wathesalonike wa pili
Inasema mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji
Maliza. Kwa maana siku ya Bwana wetu Yesu Kristo haiwezi ikakuja
usipokuja kwanza ule kengeufu,
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
akafunua yule mtu wa kuasi,
akafunuliwa yule mtu wa kuasi,
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kitu cha Mungu kuabudiwa, hata yeye mwenyewe keti katika hekalu la Mungu,
yule mpingamizi, ama ameketi katika hekalu la nani?
La Mungu.
Biblia ikasema Ufunuo 13:6, hatatukana maskani ya nani?
Ya Mungu.
Maskani ya Mungu. Ameketi katika hekalu la Mungu
akijionyesha nafsi yake
akijionyesha nafsi yake
kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Ataketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye nani?
Ndiye Mungu.
Atajionyesha yeye ndiye Mungu. Ndio unaona ameketi katika hekalu la Mungu, atajifananisha na Mungu, maana atatukana maskani ya mbingu.
Na Mungu, Ya mbingu.
Sasa mbinguni kukoje? Sasa sikia atatukanaje? Maana Biblia inasema hivi. Kwanza soma Ufunuo 2 mstari wa 12 kwa haraka. Ufunuo 2:12.
Inasema 2:12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Maliza. Soma.
Na pajua ukapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Hapo. Sasa shetani amefanikiwa kuwa na kanisa na kuwa na serikali duniani. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa ako na kiti cha enzi, maana hii serikali, rudia Ufunuo 13:6 mwalimu wangu kwa haraka. Akafunua kinywa chake, hamtukane Mungu, hatukane jina la Mungu, atukane maskani ya Mungu. Soma.
Akafunua kinywa chake amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake, nao wakao mbinguni.
Soma. Atatukana maskani ya Mungu Tuna Biblia ikasema ameketi katika kanisa la Mungu akijionyesha ndiye Mungu, hata anaabudiwa ndani ya kanisa la Mungu.
Ya Mungu. Ndiye Mungu.
Sasa alitukana maskani ya Mungu aje? Maana vyenye mbinguni kuko Mungu anakaa, atajifananisha duniani, maana yeye ndiye Mungu, Ndiye Mungu.
Ndiye Mungu.
Tuko pamoja?
Naam.
Sasa atajifananisha na Mungu Sasa mbinguni kukoje?
Na Mungu.
Haya, twende mbinguni kidogo. Maana katika mbingu, katika nini?
Mbingu.
Mahali Mungu anakaa kuna malaika, tena kuna wazee 24, tena kuna makerubi wawili na kuna wenye uhai wangapi? Wanne. Sasa soma kitabu cha Ufunuo 4 anze mstari wa 6 mwalimu wangu.
Inasema 6.
Safi.
Na mbele ya kile kiti cha enzi
Na mbele ya kiti cha enzi mahali Mungu amekaa
kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo,
kulikuwa na mfano wa bahari ya nini?
Ya kioo, kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi.
Soma. Sasa sikia venye mbingu iko, nataka uangalie. Na katikati ya kile kiti cha enzi
na pande zote za kile kiti,
na pande zote za kile kiti cha enzi
walikuwako wenye uhai wanne, Wanne.
walikuwako wenye uhai wa nini? Hiyo ni mbinguni. Sasa angalia mpinga Kristo kipindi cha mwisho, serikali ambayo Kristo anasema ifunuliwe, hatajifananisha na Mungu katika kiti cha enzi mbinguni. Leo ako na kiti duniani katika kanisa Vatican City. Biblia ikasema ilikuwa kama bahari ya kioo anajitengenezea. Tuko pamoja?
Naam.
Pole pole. Sasa akasemaje? Rudia pale juu kwa haraka mwalimu wangu.
Inasema na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi
Soma. Na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti
na pande zote za kile kiti walikuwako wenye uhai wanne.
Sasa katika mbingu kulikuwa na wenye uhai wangapi?
Wanne.
Sasa katika serikali ya mwisho kuna wenye uhai wangapi?
Wanne.
Atajifananisha na Mungu. Sasa sikia, wenye uhai wanne. Maliza.
Wamejaa macho mbele na nyuma.
Endelea.
Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili
Soma. Tunaona mbinguni wenye uhai walikuwa mfano wa nini? Wa simba. Kuna characteristics zake, si ndio?
Naam.
Na Biblia ikasema katika mbingu kulikuwa na wazee 20 na wangapi?
Wanne.
Sasa hii serikali itajifananisha na Mungu, Akaweka kiti, akaweka wenye uhai wa nne na wazee 24.
Na Mungu.
Tuko pamoja?
Naam.
Na kiti kama bahari ya Sasa nini ingine alibakisha ambaye Mungu ako naye mbinguni?
Ya kioo.
Ezekieli 10 anzia mstari wa 6 mwalimu wangu.
Atatukana maskani ya Mungu. Hapa ndio tunataka kujua Sabato ilipotelea wapi. Haya, sikia.
Inasema 16. Ikawa hapo alipomwagiza huyo mtu aliyevaa bafta akisema, toa moto kutoka katikati ya magurudumu.
Soma. Sasa katika kiti cha enzi kilikuwa na magurudumu, maana hiyo ni Danieli 7 mstari wa 9. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa alipoona hivyo, sasa mstari wa 8 soma.
Inasema kukaonekana katika makerubi mfano wa mkono
Katika kiti cha enzi kulikuwa na makerubi wawili. Makerubi wangapi?
wawili.
Sasa hao makerubi walikuwa wangapi? Mstari wa 9.
Inasema nami nikaangalia,
Ndio sasa Ezekieli akaangalia akaona nini?
na tazama, yalikuwako magurudumu
Walikuwako magurudumu katika kiti cha enzi cha Mungu mbinguni,
manne karibu na makerubi.
karibu na nini?
Makerubi.
Sasa sikia, kerubi wa kwanza,
Gurudumu moja karibu na kerubi moja.
gurudumu moja karibu na kerubi gani?
Moja.
Na gurudumu na ngapi?
Na gurudumu lingine karibu na kerubi mwingine
Karibu na nini? Ndio Kristo akasema hii serikali itatukana mpaka maskani ya nani?
ya Mungu
Atajifananisha na Mungu duniani, naanza kuabudiwa. Ndio tena tukaona anasema yeye ndiye anashikilia mahali pa Mungu duniani.
duniani.
Tunaona hii serikali ndogo, Kristo anasema lazima ifunuliwe, maana itaharibu imani. Ameketi katika hekalu ya Mungu akijionyesha yeye ndiye Mungu, hata anaabudiwa ndani ya kanisa la Mungu.
La Mungu.
Swali nawauliza nyinyi, wanafunzi walijua nani atamsaliti Yesu?
Hawakumjua.
Hawakumjua, si ndio?
Naam.
Mwenye alikuwa msaliti Yesu alikuwa miongoni mwa wanafunzi, alikuwa anaongoza pia venye wanafunzi wanaongoza, walimjua?
Naam. Naam. Hawakumjua
Hata mpinga Kristo wa mwisho ametamjua. Hatakaa tu anakaa Mkristo, ana officiate, anajifanya kana kwamba yeye ni Mkristo, lakini kuna ajenda ameficha.
Kristo.
Ndio nataka kufunulia jioni ya leo. Ndio akasema aliona pembe ndogo ambayo iko na macho inaangalia dunia na mdomo, lakini inanga masikio, haiwezi ambiwa ujipange. Serikali ya mwisho. Ndio na Biblia inasema kwanza inaendea falme za dunia. Ndio na kila rais akichaguliwa lazima aende makao makuu yake, aonyeshe venye ataongoza dunia, na wanaendanga na mke wake. Jambo la kushangaza hapa ndio baraka inakuja pole pole, usijali. Sasa sikia venye Biblia inasema Danieli 11:36, sikia.
Inasema 36. Naye mfalme atafanya kama apendavyo,
Sasa huyu mfalme atafanya kama apendavyo,
naye atajitukuza na kujiadhimisha
atajitukuza katika hekalu la Mungu na kujiadhimisha juu
juu ya kila mungu.
ya kila Mungu. Wengi ataonekana Mungu azushwe chini. Sasa Biblia ikasema atakapofanya hivyo huyo mfalme, Danieli 8 enda mstari wa 24. Sasa sikia vituko atafanya duniani.
Inasema 24. Inasema na nguvu zake
Biblia inasema mfalme atafanya kama apendavyo.
apendavyo.
Sasa tena mstari wa Danieli 8:24 soma.
Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno,
Na nguvu za hii serikali itakuwa ni nguvu nyingi mno kipindi cha mwisho,
lakini si kwa uwezo wake mwenyewe.
lakini nguvu anatumia sio nguvu yake mwenyewe.
Mwenyewe.
Kuna mwenye anampatia nguvu. Usikose kesho. Nani amepatia serikali nguvu? Haya, soma.
Inasema si kwa uwezo wake mwenyewe, naye ataharibu kiasi cha kustajabisha watu.
Sasa Biblia inasema ataharibu imani kiasi cha kustaajabisha wa jambo la kushangaa, hakuna mtu anashangaa kipindi cha mwisho.
Watu.
Ataharibu kiasi cha kustaajabisha wa Sasa ataharibu nini?
Watu.
Mungu katika bustani ya Edeni aliweka vitu mbili takatifu. Unaposoma kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ni 2 mstari wa 24, aliweka two institutions in the Garden of Eden, vitu mbili takatifu.
Takatifu.
Kitu cha kwanza aliweka takatifu, Mwanzo 2:24, mwalimu wangu soma.
Inasema kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake,
Mwanaume atamwacha baba yake na nani?
Naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja
Nao Mungu akaweka ndoa, akasema hivi, kila mwanaume akuwe na
na mume.
Wewe mwalimu wangu, tukue pamoja, tukue pamoja. Sijui umeona mahali nimetoka venye nakuja, usilala class. Mzee alinunua mpaka mahindi akakuletea, sijui shida ni nini. Haya, tukue pamoja, tunaomba tena, maana lazima hii kitu muweze kuelewa, maana leo ndio siku ya kufanya uamuzi, either upotee ama uokolewe. Uamuzi ni wako jioni ya leo. Tunaomba. Baba wetu na Mungu tupendaye, tena kwa upendo na kwa unyenyekevu tunarudi tena katika miguuni pako.
Tukikulilia kwa maana ukweli huu ni ukweli mwaminifu ambao Kristo ametupatia tusije tukapotea. Tunaomba pia shikilia tena msomaji ambaye anasoma ya kwamba kila neno linalotoka katika kinywa chake ukweli limetakaswa na Roho na limeuisha linapoanguka katika nyoyo za watu wasije wakapotea. Neema yako itutoshe, shikilia shetani asije akatushinda. Ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amina.
Amina. Mwanzo 2:24 soma.
Kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja.
Soma. Na Mungu akaweka vitu mbili. Ya kwanza ni ndoa, akasema ndoa ni takatifu na iheshimiwe. Tuko pamoja?
Naam.
Hiyo ni kitabu cha Waebrania 13:3. Siende pale. Sasa akasema ndoa iheshimiwe, na kama ndoa ilikuwa iheshimiwe, sasa shetani anashinda kwanza na ndoa kabla hajavunja Sabato.
Iheshimiwe
Anaanza na nini?
na ndoa.
Na ndoa. Ndio unaona Mungu akasema ndoa iheshimiwe, ndoa iheshimiwe, na akaunganisha mume na mke katika bustani ya Edeni, akaweka ndoa, akasema kila ndume, kila mwanaume akuwe na mke mmoja.
Iheshimiwe
Shetani akasema hapana, tuko pamoja? Ndio sasa shetani amekuwa anashinda na ndoa. Ndio Mungu anatamani mume akuwe na mke, na kwa sababu ya shida zilizoko duniani, mwovu ako na sisi, shetani akaanza kuharibu ndoa. Akaanza kuharibu nini?
ndoa.
Maana Mungu akasema ndoa ikue, na akasema hiyo ndoa ili ijulikane wewe uko katika ndoa unafunganishwa na nini. Kitabu ni kile cha Warumi 7 mstari wa 2, mamangu sikia. Warumi 7:2 kwa haraka.
Inasema kwa maana mwanamke aliye na mume
Mwanamke aliye na mume amefungwa na nini?
amefungwa na sheria,
Wakati
kwa yule mume wakati anapokuwa yu hai,
ndio naona ndoa imefunganishwa na sheria.
na sheria,
Mwanamke hufai kutoka nje, maana imefunganishwa na sheria.
na sheria
Ndoa ikafunganishwa na sheria. Lakini jambo la kushangaza, Biblia inasema mfalme atafanya kama apendavyo, ataharibu imani kiasi cha kusababisha wa Mungu akasema hivyo.
watu.
Wakorintho wa kwanza, mwalimu wangu, 7 mstari wa 2. Wakorintho wa kwanza 7 mstari wa 2.
Inasema lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume
Kwa sababu ya uzinifu, Mungu akasema kila mwanaume
na awe na mke wake mwenyewe, mke wake mwenyewe.
na akuwe na nani? Sasa shetani akajua kama Mungu amesema kila mwanaume nawe na mke wake, shetani akaamua kuharibu.
Kuharibu
Ndio unaona hii serikali ilipoinuka ikasema mafadha wazioe. Tuko pamoja? Sasa sikia mahali shida ilianza kuingia. Kabla Sabato ingie, Mungu ataanza kuharibu ndoa.
ndoa, ndoa
Yaani shetani ataanza kuharibu ndoa. Mungu ameweka ndoa safi, shetani akaanza kuiharibu.
kuiharibu.
Sasa sikia Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza.
Ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa,
Mtu akitaka kazi ya askofu,
mtu akitamani kazi ya askofu. Rudia tena.
mtu akitaka kazi ya askofu
Biblia inasema mtu akitamani kazi ya askofu.
atamani kazi njema.
Kuna askofu wengi katika nchi ya Kenya, marehemu Ndingi Mwana Nzeki, si ndio?
Naam.
Wandieki na wengine wengi, si ndio?
Naam.
Sasa Mungu amesema kazi ya askofu ukitamani, ulitamani kazi njema, lakini Mungu aliweka qualification ya kuwa askofu.
Njema.
Askofu wa Mungu anakuanga hivi. Ya kwanza,
Basi imempasa askofu
Mungu akasema imempasa askofu hawe mtu ambaye ana kasoro yoyote.
awe mtu asiyelaumika,
Maliza.
mume, mume, mume wa mke moja,
Rudia. Rudia. Kumbe askofu wa Biblia akuwe na Serikali ikasema hapana, maaskofu wasikuwe na wasioe.
mke na wake
Biblia inasema askofu wa Biblia hawe mtu asiyelaumika, mume wa mke mume Wakaanza kuharibu ndoa ya Mungu, akasema askofu asio.
moja, asioe.
Ndio naona juzi ametoa amri akasema Pope Francis has granted all Roman Catholic, all Roman what?
Catholic,
Priest the power to forgive what?
the grave sin
The grave sin, ambayo ni nini?
of abortion.
Yaani wako na uwezo wa kusamehe pia dhambi ya nini? Mwanamke akiavya mimba anaenda anaomba msamaha kwa padri na anamsamehe.
Anamsamea.
Unajua Mungu amesema amri yake usiue.
Usiue. Sasa huyu akiua mtoto anaweza samehewa na polisi, si ndio?
Naam.
Sote tujiulize kwanza katika kitabu chao, maana Mungu amesema tuchunguze vitabu tuweze kusaidia watu, si ndio? Sasa katika vitabu vyao huyu ni nani? Baba Mtakatifu ni nani kwanza? Fika pale kwa haraka, sikia pole pole, usiwe na haraka. Ndio nimekuambia usiweke mguu katika imani ambayo uko, uliza Biblia ikusaidie kwanza. Haya, sikia, soma kama
Inasema katekisimu ya maswali na majibu inatokana katekisimu ya Kanisa Katoliki,
inatokana. Sasa sikia imani ya hawa watu, maana Mungu amesema wachunguze tujue shida ilianzia wapi. Leo hakuna sabato ya Mungu. Haya, uko ukurasa gani?
ukurasa wa 50.
Ukurasa wa 50. Sasa wanauliza Baba Mtakatifu, wao wanauliza Baba Mtakatifu ni nani?
Baba Mtakatifu ni nani? Wanasema Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka
Sasa wanajibu, wanasema Baba Mtakatifu ni mrithi wa mamlaka.
ya Mtakatifu Mtume Petro.
Mtakatifu mtume nani?
Petro ni askofu wa Roma na mwakilishi wa Kristo
Maliza. Kumbe kwa wazo la serikali hii linaamini Petro ndiye alikuwa popu wa kwa, na wanaamini Petro ndiye alipatiwa kanisa.
wa kwanza kanisa.
Sasa wacha tuulize Petro, maana askofu wa kanisa hawaoi. Tuko pamoja?
Naam, hawaoi.
Hawafanyi nini? Sasa Petro wa Biblia, wewe ulikuwa popu wa kanisa ama ulikuwa nani? Mathayo 8:14 kwanza soma. Kwanza Petro, ulikuwa na mke ili tukuondoe kwa hii kasumba ya kudanganya. Haya, sikia.
Inasema hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro
Yesu alipofika nyumbani kwa Petro
akamwona mkwe wa Petro,
akaona mkwe mamake mke wa Petro.
mamae mkewe
Yaani kumbe Petro alikuwa na na hii serikali haina nini?
na mke haina mke.
Yaani sasa shika vizuri polepole uweze kunielewa, maana historia dunia inapofungwa hapa ndio shetani amekita mizizi. Tuko pamoja?
Na
Sasa wewe Petro ulikuwa pope ama ulikuwa nani? Petro ya kwanza 5:1.
inasema na wasi wazee walio kwenu,
Na wazee walio kwenu.
mimi niliye mzee
Kumbe Petro alikuwa elda wa kanisa, sio pope.
wa kanisa.
Hiyo tumeondoa. Ya pili, Mungu uliona mtu ambaye ana wa kwake ama ana mtu wa kwake mke kabla historia ya dunia ifungwe, ulimuona kwanza. Nenda kitabu cha Mhubiri 4:8. Biblia inasema kila mwanaume akuwe na mke, lakini hao wakaanza kukataa imani ya Mungu. Aya, soma.
Kuna mtu aliye peke yake
Biblia inasema kuna mtu aliye peke yake, hana wa pili wa nini?
wala hana wa pili wake
Biblia iliwaona kwanza. Kuna watu duniani wako wao peke yao.
Peke yao,
Wewe tu unaenda kazi, ukirudi nyumbani unanyonga mkate na maziwa, unalala kupigwa na baridi. Mungu anasema kuna mtu aliye peke yake.
peke yake
Mungu akasema kwa sababu ya zinaa kila mwanaume akuwe na mume na kila mke akuwe na mume.
na mke.
Mwalimu, sijui unaenda wapi? Nisikize, achana na Biblia kwanza. Maana tusipoelewa ndoa hatutaelewa sabato inaingilia wapi.
Naam, naam,
Tuko pamoja? Usiwe na haraka. Najua maandiko ina ring, lakini kubali Roho atuongoze. Tuko pamoja?
sawa. Naam.
Haya, tutulie kidogo. Haya, sikia. Biblia ikasema kuna mtu aliye peke yake ambaye hana nini?
Wa pili
Lakini Biblia inasema huyu ako peke yake, ako na mali nyingi sana huyu. Ni serikali, yani ni serikali na kanisa tajiri dunia mzima. Simalize andiko mwalimu wangu. Mhubiri 4:8.
Inasema 8. Hana wa pili wake, naam hana mwana wala ndugu.
Ni serikali, yani ni mtu ambaye ana mwana wala ndugu.
Hata hivyo mali yake haina mwisho
Hata hivyo mali zake haina mwisho.
mwisho, wala macho yake hayashibi utajiri.
Maliza. Macho yake ayashibu nini?
Utajiri.
Wewe endelea kutafuta mchana, wewe uko umeajiriwa supermarket, usiku wewe ni watchman na ujue unatafutia nani? Kwa Kristo anasema kwa sababu hiyo, mstari wa 9 soma pale.
Inasema 9. Afadhali kuwa wawili kuliko moja
Mungu akasema afadhali kuwa wawili kuliko nini?
mmoja, maana wapata ijara njema kwa kazi yao
Maliza. Anapata ijara njema kwa kazi yao.
yao.
Soma.
Inasema kwa maana wakianguka mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake,
Maliza. Ole wake aliye nini?
peke yake aangukaye.
Maliza.
Hapo wala hana mwingine wa kumuinua.
Roho watu wamekataa kuwa venye Mungu anataka. Mtu analala na panya na paka kwa kitanda tu, paka tu inaanza kulia, wewe unaipapasa, inalia meow, umetulia tu na paka kwa kitanda.
Tena inasema tena wawili wakilala pamoja
Mungu akasema wawili wakilala pamoja,
hapo watapata moto
Mungu aliweka ndoa ikuwe takatifu, au wakakataa maagizo ya Mungu, wakaanza kuharibu ndoa takatifu yenye Mungu aliweka.
ya Mungu.
Ndio naona katika news za dunia wanasema Pope Francis denounces gender ideology and abortion right, urges Europe to embrace what?
Family values
Family values. Wakaanza kukataa maagizo ya Mungu.
ya Mungu
Ndio unaona sasa unaweza jiuliza kwa nini wakubali abortion ikuwe inasamehewa? Kwa sababu walianza kupatikana na kasumba. Walianza kupatikana na nani?
na kasumba.
Huyu ni padre katika nchi ya Malawi, ametia mimba sisters, wanajitanga sisters 30. Mtu mmoja watu wangapi?
30.
Haya, nataka unishike polepole. Sasa ndio akasema Catholic Church investigating 2 months, wakaanza kuwa na kasumba, watu wakitumwa baada ya wakataa maagizo ya Mungu wana mimba. Sasa unaweza jiuliza, hawa walisema ya kwamba wamejitolea kwa Kristo, wataki kuolewa.
Kuolewa.
Swali, hii mimba walikunywa kwa glasi? Nije nauliza swali. Rudia Wakorintho wa kwanza 7:2 babangu. Ndione na hali ndoa imeanza kuharibiwa, na ndio nikuonyeshe ameenda to the extent kipindi cha mwisho kuharibu ndoa ya Mungu. Aya, soma.
Inasema lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe.
Kila mwanaume hakuwa na mke wake mwenyewe, maliza, na kila mwanamke kwa sababu ya usini.
Uzinifu.
Kitu kama hiyo ndio Mungu alikuwa anataka isipatikane. Leo mpaka vijana wamekataa maagizo ya Mungu, ni kupiga kona kwa vichaka, wanapigana busu na wengine kuagiana. Mhubiri, mwalimu wangu, soma andiko Mithali 5 mstari wa 18.
Hii Mithali 5.
Mpango wa Mungu ndio unaona akaita kanisa lake litangaze ukweli duniani. Wewe nakuuliza hivi, ukiwa umeketi pale na umesimama, umeiona kanisa linatangaza ukweli hadharani kwa kiwanja? Ama ni kurukaruka tu yawe yawe yawe, halafu ukimaliza toa sadaka utabarikiwa. Mungu anasema toa kwa sababu tayari ashakubariki.
Bariki.
Utoaji ili ubarikiwe, unatoa maana tayari umebarikiwa.
Umebarikiwa.
Umebarikiwa. Soma andiko sasa.
Inasema 7:7. Inasema nikaona katikati ya wajinga.
Mhubiri, mali nikwambia Mithali 5 kwanza, soma hiyo 5:18.
5. Inasema 5:18.
Tunaenda 7, usijali, soma.
5:18 Mithali.
Mungu atakwambia hivi kijana, soma, ni Mhubiri.
Chemichemi yako ibarikiwe,
Mungu anasema chemichemi yako ibarikiwe.
nawe umfurahie mke wa ujana wako.
Vijana, Mungu anasema furahia mke wako, sio mtoto wa mtu unapiga naye konda, unamweka kwa nyumba, unalala naye. Mungu amesema furahia mke wa ujana wako na machemichemi yako ibariki.
Ibarikiwe.
Lakini jambo la kushangaza, shetani ameanza kuharibu mapenzi ya Mungu. Mhubiri 7:7, soma.
Inasema Mithali 7:7.
Safi.
Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili akipita njia karibu na pembe yake,
Soma. Ni vijana ambao hawana akili, wanapita katika njia pembeni,
akishika njia iendayo nyumbani kwake, wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane gizani.
Maliza. Soma.
Na tazama, mwanamke akamkuta
Akapatikana na msichana mwanamke amevaa nguo ambayo yenye mwalimu alitoka hapa, siriti imefika huko juu, si ndio?
ana mavazi ya kikahaba. Naam.
Na anatembea venye anatembea, hata kutembea kwake anakuonyesha hana adabu.
Hana adabu.
Mara ukiona anatembea tu, mimi nakwambia hana adabu.
Hana adabu.
Sasa vijana wanamfuata, alipomfuata, soma,
Mwerevu wa moyo ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake.
Ni kijana ambaye akae nyumbani kwao,
Mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia.
mara anaotea kwenye pembe za kila njia.
Basi akamshika
Akashika kijana mwenzake.
akambusu.
Hiyo ndio kazi itafanyika kipindi cha mwisho. Vijana, Mungu anasema kwa sababu ya zinaa kuwa na mke wako. Hii serikali inasema hapana, wakaanza kuharibu ndoa. Sasa amesema hivi juzi, What we have to create is a civil union law. Chenye tunafaa kutengeneza ni sheria moja. Sheria gani? That gay couples, yaani mashoga wawili, are legally covered. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua usipoelewa ndoa huwezi elewa Sabato iliharibiwa wapi. Maana Mungu aliweka vitu viwili vitakatifu, ndoa na Sabato. Sasa akasema lazima tuweke sheria ambayo itakuwa inaweza kupigania mashoga wawili wakioana. Anaendelea kusema hivi, I repeat, anarudia tena that the catechism, nataka ushike vizuri, katekisimu ya kanisa Katoliki inasema that they must not be discriminated against, that they must be respected. Akaanza kusema kwamba Mungu anaruhusu pia mashoga wakuwe na familia.
Familia.
Mungu ninayemwabudu wa Biblia hajairuhusu mwanamke na mwanamke wakuwe kwa kitanda moja. Mungu aliweka X. Mungu alifanya nini? Sio kama iko 18:13 kitabu cha Walawi, kwa haraka soma.
Aliweka
Mungu aliweka X mashoga wawili, mwanaume ama mwanamke kulala kwa kitanda moja. Soma Walawi.
Sema
Mungu aliweka X mashoga wawili, mwanaume na mwanaume kulala pamoja. Walawi uko pale?
20:13 inasema tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke,
Barikiwe mwalimu wangu. Soma. Sikia venye Mungu alipatiana maagizo. Mtu mume akilala na mtu mume kama alalavyo na mwanamke,
wote wawili wamefanya machukizo,
wamefanya machukizo machoni pa Bwana.
hakika watauawa,
Kumbe Mungu akisema mashoga wawili wakiunganishwa waua.
wauawe
Ndio naona nashukuru Rais wa Uganda Museveni, Mungu amusaidie na azidi kumpa maisha marefu. Mungu wa Biblia amesema mwanaume asilale mwanamke, lakini leo dunia tunayoishi shetani ameanzia hapa, amekamata mpaka marais wa dunia, mwanaume na mwanaume asilale pamoja.
na mwanamke.
Leo mpaka wanawake wamekataa wanaume. Warumi 1, mwalimu wangu, mstari 25.
Inasema 1:25 inasema kwa maana walibadili kweli ya Mungu
Saba. Leo watu wamebadilisha kweli ya Mungu.
kuwa uongo, wakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayehimidiwa milele.
Maliza. Uko 25.
Naam.
Soma kwa haraka.
26 Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Sasa waliwacha. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili.
kwa matumizi yasiyo ya asili.
Unajua ni kawaida mwanamke kusikia ako na hisia kwa mwanaume. Tuko pamoja?
Naam.
Wanawake wakabadili matumizi ya asili, sauti. Wanawake wakabadili matumizi ya asili
Kwa matumizi yasiyo ya asili.
kidogo. Anasema hivi, homosexual people have a right to be in a what?
Na
Wako na ruhusa na wako na haki ya kuwa katika familia.
familia,
Mungu amepiga marufuku mashoga, lakini anaanza kuruhusu mashoga kuwa kwa familia.
kwa familia,
Hapa ndio shetani amekita mizizi. Na ndio kipindi cha mwisho lazima mambo yako sawa. Sasa sikia, akasema wa homosexuals, mashoga wana uwezo wa kuwa na familia.
familia of God,
They are children of what? Ni wa Mungu, lakini Mungu amesema utii sauti ya Mungu.
ya Mungu.
Anasema and have a right to be in a family, nobody should be thrown out or be made miserable for what?
Alright.
Huyu ndiye mwanzilishi akapatia serikali ya Marekani. Ukisoma Ufunuo 14:11, hapa ndio shetani alianzia. Ameingia Marekani, anataka kukamata dunia mzima, dunia mzima.
Mzima.
Sasa wanasema mashoga wako na ruhusa ya kuwa na familia.
Familia.
Biblia ikasema wanawake wakaacha matumizi ya wanaume,
Inasema hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili,
wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya nini?
ya asili,
Sauti sasa kwa haraka, kwa matumizi yasiyo ya nini?
ya asili.
Sasa wanawake hao ndio
Of the vows you have taken here today. And may this ring be blessed by the love with which they are given. Georgia, out loud, I give you this ring as a symbol of my love for you.
That's right. Georgia, I give you this ring as a symbol of my love for you.
I marry you with this ring,
I marry you with this ring, with all that I have and all that I am.
with all that I have and all that I am.
Pause. Haya, mimi nauliza swali. Wanawake wawili wameunganishwa, watoto wanatoka wapi? Tunaona leo katika CBC ya grade 3 yenye watoto wanasoma, wanaruhusiwa, ukienda pale wanaambiwa type of families, type of what?
Families.
Unaona kuna familia extended, tuko pamoja, na familia ya widow ambaye baba aidha amekufa mama akafanya nini, ama widow, tuko pamoja.
Naam. Naam.
Na kuna familia ya tatu imeintroduciwa katika masomo ya CBC ambayo wanawake wawili na mtoto.
Na mtoto.
Swali, huyo mtoto anatoa wapi? Ama wanaume wawili na mtoto?
Na mtoto.
Ndio kipindi cha mwisho hapa ndio imeanzia. Danieli walipoingia katika nchi ya Babeli walibadilishiwa mpaka masomo ili wakuwe wamesoma tabia ya Babeli. Ndio kipindi cha mwisho Kristo alisema wanawake wamekataa matumizi ya asili kuolewa na wanaume, na wanapokataa wanaume wafanye nini? Malizia andiko.
Wanaume nao vivyo hivyo
Wanaume nao vivyo hivyo,
waliacha matumizi ya mke,
wanawake wakaacha matumizi ya wanawake, wanaume wakaacha matumizi ya wanawake.
wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa
Wanaume wakaanza kuwakiana tamaa wao kwa wao, mwanamke shoga, ushoga ukaanza kuingia.
kwa wao.
Yesu aliona mapema, akaanza kupiga X, akasema kwa sababu ya hii mwanaume anaolewa na mwanaume.
No others. Being faithful to him as long as you both shall live. All right. Now the next line says, please join hands. We already done.
Shetani akaanza kuharibu ndoa. Ameanzia mji wa Vatican City, mahali mpinga Kristo wako. Ninaona mahali huu mji umejengwa kama jua na mnara wa Freemasonic obelisk uko katikati na masanamu zaidi ya 5,000 katika ule mji. Lakini sasa sikia, wakabadili pia, wakaanza kubatiza watoto. Hii ndio tulisoma juzi. Lakini sasa sikia, shida ilikujia wapi? Tuko pamoja? Walianza kubadili ndoa, mwalimu wangu, tuko pamoja? Sasa ukiharibu ndoa, maana sabato ya Mungu inaanzia katika familia. Ukiharibu ndoa, watu sabato wataanza kuishika vizuri.
Vizuri.
Sasa ndio akainuka padre mmoja wa kanisa Katoliki aliitwa Martin Luther, ambaye aliinuka kutoka mwaka wa 1483, akaamua kusoma Biblia, akaona hii serikali chenye inafundisha na hii kanisa ni kinyume na Biblia, akaamua kuinua Reformation mwaka wa 1517, akaandika katika University ya Wittenberg 95 theses kuonyesha uasi wa hii serikali imekataa maagizo ya Mungu.
Na Biblia ya Mungu.
Sasa Uprotestanti ukaanza pale, wakaanza kusoma Biblia na Biblia ikasema waliokubali Biblia walikuwa wanapitia mateso. Tuko pamoja?
Naam.
Maana hapo ndio sabato ilianza kupotea.
Kupotea.
Sasa ni je, Mungu aliweka sabato ikuwe Jumamosi, akaitengeneza. Maana Mungu aliumba kwanza uumbaji, akaumba ndoa kwanza, si ndio?
Naam.
Ya pili akaumba sabato. Mwanzo 2:1. Kwa haraka sasa, mwalimu wangu. Soma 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 kwa haraka.
Inasema 2:1 Inasema basi mbingu na nchi zikamalizika
Saba. Mbingu na nchi zikamalizika
na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
na siku ya saba. Endelea.
Mungu akaibarikia siku ya saba,
Katika Biblia siku moja ndio imebarikiwa. Siku moja nimefanya nini?
imebarikiwa,
Hiyo ndio siku ya kustarehe, ndio siku imebarikiwa na ndio siku imetakaa.
imetakaswa.
Ndio Mungu akatengeneza siku moja ya saba. Swali linabaki, kama Mungu aliumba sabato siku moja na ana kanisa moja duniani, maana Yesu anasema kanisa lake ni moja, sio makanisa mengi.
Mengi.
Mathayo 16:18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro,
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
na juu Kristo amesema makanisa ama kanisa moja?
Kanisa moja.
Swali, wana wa Israeli wakiwa jangwani, makanisa yalikuwa mengi ama ni moja? Maana Mungu ana kanisa moja na limeanzia bustani ya Edeni, limesafiri na ndio linaenda kufunga historia mpaka mbinguni, Yesu akirudi mara ya pili. Maana hata Musa akiwa katika jangwa, kanisa lilikuwa moja. Matendo ya Mitume 7:22 ama 24, moja yazo, fika kwa haraka ndio tujue sabato iliharibikia wapi. Sema kwa haraka mwalimu wangu.
Inasema 22. Musa akafundishwa.
Musa huyo ndiye aliyekuwa na kanisa jangwani. Soma kwa haraka mwalimu wangu. Iko hapo, najua unaijua iko hapo.
Inasema 38.
Barikiwa sasa. Musa huyo, anzia 37 kwanza, ndio nzuri.
Inasema Musa huyo,
Ndio nzuri pale sasa.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli,
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli hivi,
Bwana Mungu wenu atawainulia nabii
Bwana Mungu atawainulia nabii katika, soma,
katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
soma, yeye ndiye.
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Kumbe kanisa lilikuwa ni swali, mbona leo makanisa ni mengi?
Ni moja,
Na ukiuliza mtu Bwana Yesu anasema Bwana ni mmoja.
ni moja.
Haya, sikia sasa, mali shida inakujia. Kanisa Musa lilikuwa moja, si ndio?
Naam,
Yesu akitoka duniani kanisa lilikuwa moja.
moja,
Swali, maana Yesu anaacha mitume na kanisa moja.
moja.
Haya, soma kitabu cha Efeso 4 mstari wa 5. Sikia. Kanisa moja liliamini hivyo. Soma kwa haraka.
Inasema Bwana moja, imani moja,
Kanisa ile moja lilijua tuna Bwana mmoja.
moja.
Leo duniani ukienda makanisa ukisema Bwana Yesu asifiwe, kila mtu akwambia Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe.
Asifiwe sana, maana wanaamini Bwana ni mmoja.
Ni moja,
Shida inakuja, Bwana ni mmoja, Bwana ni mmoja.
imani moja, imani moja,
Leo ukiingia kanisa hili na imani yao ni tofauti.
tofauti
Kama Kristo ni mmoja, imani inakuwa moja, na kama imani ni zaidi ya moja, pia Yesu sio mmoja, Yesu ni wewe.
moja, ni wengi.
Nafikiri umenielewa.
Naam,
Kama Yesu ni mmoja, imani inafaa kuwa moja.
moja,
Kama imani ni nyingi, Yesu sio mmoja.
sio moja.
Nataka unielewe mpaka hapo. Sio kama umenishika mpaka hapo.
Naam,
Sasa sikia, shida ilikujia wapi? Ndio maana Yesu dhambi ilipoingia duniani aliamua atakufa msalabani. Aliamua atakufa wapi?
msalabani,
Msalabani. Na msalaba aliyekuwa ameangikwa amelaani.
laniwa
Amelaniwa. Sasa Kristo alichukua laana yetu kwa sababu alikuja tukomboe turudi kwa tabia ya nani?
yake
Ya Mungu. Maana tabia ya Mungu ni kushika amri za Mungu.
za Mungu
Sasa tena polepole. Sasa kwa nini misalaba mitatu? Na ukiangalia duniani, Yesu alisulubishwa msalaba wa katikati, na ibada pia leo duniani mitatu kuna Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
duniani, Jumapili mitatu,
Sasa misalaba mitatu, siri ya misalaba mitatu. Kwa nini Yesu misalaba ingekuwa minne, ilikuwa mitatu?
mitatu.
Haya, tena polepole. Tuko pamoja?
Naam,
Maana msalaba wa katikati ndio ulikuwa na wokovu. Haya, siku moja Yesu akiwa msalabani, nataka unishike polepole. Yesu akiwa wapi?
msalabani
Yesu akiwa msalabani. Maana misalaba ni mitatu. Ukisoma Mathayo 26, mwizi, mwizi, mwizi kanali, mwizi, mnyang'anyi kwanza. Akainuka wakiwa wamesulubishwa msalabani, akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Kumbe Biblia inasema Kristo alisulubishwa. Enda Mathayo 26, mwalimu wangu, anzia mstari wa 50 ama ni 40 pale na moja. Soma kwa haraka.
Inasema,
26, mwizi msalabani.
inasema,
Maana Yesu alisulubishwa kati ya mnyang'anyi na mwizi. Tuko pamoja?
naam,
Haya, mshike polepole sasa. Biblia tufunulie, usijali kwenda hapo. Tuko pamoja? Sasa Kristo akitoka duniani, rudi Mathayo 16:18. Na leo ameongoza njia tunafaa kuingia. Mathayo 16:18. Soma kwa haraka.
inasema, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Wewe nacho nita. Unajua Kristo alipokufa msalabani, alikufa msalaba wa katikati, si ndio?
Naam, duniani.
Akaacha kanisa moja dunia. Sasa Kristo akasema akitoka duniani na ameacha njia moja ya kwenda mbinguni. Yohana 16 mstari wa 6.
Inasema
Yesu akaja kwa akasema,
16.
Mathayo 14:6, mwalimu wangu. Yesu akaja kwa akasema mimi ndimi njia. Si ndio hiyo Yohana, sisome. Soma.
Inasema Yesu akajibu akawaambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima.
Na nini? Na nini? Kristo aliacha njia moja, lakini Kristo akitoka duniani, maana alifungua mlango mmoja wa kwenda mbinguni, na kanisa ndio mlango wa kwenda mbinguni.
Moja mbinguni.
Sasa akafungua mlango mmoja, Yohana 10 mstari wa 9, mwalimu wangu.
Inasema 19. Inasema mimi ndimi mlango,
Yesu akasema yeye ndio hiyo njia, mimi ndimi mlango.
mtu akiingia kwa mimi
Mtu akikubali kuingia kwa mlango ambao Kristo Fungua atafanya nini?
Ataokoka, ataokoka.
Kristo akafungua kanisa lake ambaye ndio mlango, akasema hiyo ndio mlango, lakini akasema nikitoka duniani, Kristo akitoka duniani hivi pap, milango mingine miwili itafunguliwa.
Ndio mlango.
Yohana 10:1 soma.
Yesu aliwaambia, amina amina nawaambieni,
Yesu akasema hakika hakika nawaambieni,
yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo,
yeye asiyekubali mlango ambao Kristo alifungua katika zizi la kondoo, lakini anatafuta njia nyingine kwenda mbinguni, rudia, huyo ni mwizi.
lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi, huyo ni mwivi, naye ni mnyang'anyi, mnyang'anyi,
Nani nani? Inaitwa siri ya misalaba mitatu. Yesu akasema yeye asiyekubali mlango ambao Kristo alifungua, huyo ni mwizi. Nani nani?
ni mnyang'anyi, mnyang'anyi wa katikati
Huyo ni mwizi. Nani nani? Yesu kwa msalaba wa nini? Ndio naona leo kuna siku tatu za ibada Sasa kuna ya mwizi na kuna ya nani?
duniani ya mnyang'anyi.
Na kuna ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tuko pamoja?
Naam, naam,
Tuko pamoja? Ndio naona katika Biblia tuko pamoja?
naam, mnyang'anyi
Kuna mwizi na kuna mnyang'anyi. Yaani kuna tofauti ya mwizi na kuna tofauti ya nini?
ya mnyang'anyi.
Haya, tofauti ya mwizi na mnyang'anyi. Mwizi anaiba kwa siri. Umeingia kwa matatu ya ndogo kuja Kitengela, ulikuwa na simu, ukishuka una nini?
Hauna simu?
Ulijua nani amekuibia?
Hapana.
Huyo ndiye mwizi. Mnyang'anyi unapita Dandora, unapigwa geta mara moja, umetupwa juu, ukishuka chini hauna viatu, hauna simu, hauna nguo. Huyo ndiye mnyang'anyi, anaiba kwa uwa.
Kwa wazi.
Kuna tofauti ya mwizi na nani?
Na mnyang'anyi.
Huyo anaiba kwa wazi, huyo anaiba kwa siri.
Kwa siri.
Sasa Yesu aliweka tofauti gani? Mwizi akiwa mnyang'anyi akiwa msalabani akamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa nani?
Wa Mungu, wa Mungu,
Kama wewe ni mwana wa nani? Sasa kumbe mnyang'anyi ako na shaka na uwana wa Yesu, amekataa Kristo kama mwana wa nani?
wa Yesu, wa Mungu.
Sasa mnyang'anyi ni nani? Kurani 5 mstari wa 57, sabini na ngapi? 75. Kurani 5:75. Mnyang'anyi ako na shaka na nani?
Na Yesu, wa Mungu.
Na Yesu kuwa mwana wa nani? Kurani 5:75. Soma. Masihi Isa bin Maryam.
Inasema Masihi Isa bin Maryam,
Masihi yaani wanasema Yesu Kristo Hii ndiyo dini peke yake duniani iliyoanzishwa na Muhammad mwaka wa 622 baada ya Yesu kupanda mbinguni.
si chochote.
Maana hata Kurani inakiri dini ya Uislamu imekuja baada ya Ukristo. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa hii ndio dini Yesu alipopanda mbinguni ndio iliinuka ikakataa Kristo kuwa mwana wa nani?
Wa Mungu, wa Mungu,
Kuwa mwana wa nani? Ndio hata mwizi msalabani alikuwa na shaka Kristo kuwa mwana wa nani?
wa Mungu,
Leo ndio wakubali Kristo kuwa mwana wa nani?
wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, Naam.
Mwana wa nani? Mwana wa nani? Wa Mungu, si ndio? Lakini mwizi akamwambia, wewe hata uogopi nani?
Mungu.
Kumbe mwizi anajua Yesu ni Mungu.
Ni Mungu.
Sasa nataka uelewe polepole, hii imani inakujia wapi? Sabato inaharibiwa wapi? Si ndio? Sasa ndio unaona kuna Yesu msalaba wa katikati, lakini kuna Yesu wawili bandia. Yesu wawili nani?
Bandia.
Yesu wawili nani?
Bandia.
Sasa Yesu mmoja kwa Biblia, maana kuna Yesu watatu. Leo ukiniambia unampenda Yesu Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na kuuliza kwa Biblia kwanza na kuangalia na kupima na Biblia.
Biblia.
Yesu kwa Biblia ni watatu. Yesu wa kwanza, twende pale Marko, Matendo ya Mitume, mwalimu wangu ndio nzuri. Matendo ya Mitume 13 anzia mstari wa 6. Yesu wa kwanza, sijui.
Inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote cha Pafo, wakaona mtu mmoja
Wakaona mtu mmoja jina lake,
mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Nataka uelewe ni nabii wa uongo mmoja, nabii wa uongo mchawi. Jina lake nani?
Bar-Yesu,
Yesu wa kwanza ni mchawi na ni nabii wa uongo.
Wa uongo.
Ni dini moja duniani peke yake imekubali uchawi. Imekubali nini?
Uchawi.
Kurani 7:24. Sikia.
7.
Inaitwa siri ya misalaba mitatu, ndio nikuonyeshe. Usiende, soma kwa haraka tunamaliza.
Inasema Kurani 7 Suratul Araf inasema na wachawi wakapinduliwa, Wakasujudu,
Soma. Na wachawi wakafanya nini? Wachawi hapa wamejaa, wanapinduliwa na sujudu.
Wanasujudu.
Kurani 72:1. Imefunuliwa kwangu kundi moja la majini lisikia Kurani ya ajabu likasema,
Inasema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Kurani likasema, hakika tumesikia Kurani ya ajabu inaongozwa
Tumesikia, tumesikia, Yesu mmoja ni mchawi, nabii Yesu wa pili kwa haraka, Achana Qurani, Yesu wa pili tunafunga mkutano.
wa uongo.
Yesu wa pili kwa haraka. Wa kwanza ni mchawi na ni nabii wenyewe na amekataa Yesu kuwa mwana wa nani?
Uongo wa Mungu.
Sasa Yesu wa pili ambaye alikubali Yesu ni Mungu, Yesu wa pili Wakolosai 6:11 ama ni 4:11, moja yazo.
Inasema 4:11, na Yesu aitwaye Yusto,
Safi. Sasa sikia, na Yesu kumbe makaisari Augusto, makaisari nini?
ya Yusto
Augusto, makaisari Augusto walikuwa wa serikali ya Roma. Walikuwa serikali ya nini?
ya Roma,
Sasa waliona Yesu alipopaa ili kudanganya watu, wacha wainue Yesu naye anaitwa Yesu huyu.
Yusto
Lakini hao nao wakasema wainue Yesu mchawi anaitwa Baria.
Bar Yesu.
Sasa kuna Yesu wawili tumeona, Yesu wa mwisho wa msalaba wa katikati, Marko 2 mstari 27. Soma.
Inasema akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu,
Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu.
si mwanadamu kwa ajili ya Sabato.
Mungu alitengeneza Sabato, utumie Sabato, sio Sabato ikutumie. Tuko pamoja? Bali
Basi mwana wa Adamu
mwana wa Adamu Yesu Kristo.
ndiye Bwana wa Sabato.
Kumbe kuna Yesu wa Sabato, kuna Yesu Bar Yesu wa serikali ya Kristo wa serikali ya Roma, na kuna Yesu mchawi Bar Yesu. Yesu wangapi? Yesu wangapi?
Watatu
Ndio Yesu alisulubishwa katika msalaba wa katika.
wa katikati
Tunaona hata leo siku za ibada ni tatu dunia, ni tatu duniani.
duniani
Ijumaa ambayo Muhammad alianzisha dini akiambia watu Yesu sio mwana wa nani?
wa Mungu,
Na kuna mwenye anajua Yesu ni mwana wa Mungu lakini amekataa sabato ya nani?
ya Mungu
Lakini Yesu Kristo kwa sabato ya katika hasikia Muhammad akaambia watu wake kwanza.
katikati.
Chukua Qurani 7:63, sikia. Mahali sabato iliharibiwa sasa, usikie. Ndio unaona Yesu alijua itainuka makundi mawili yakataa sabato ya Mungu, ya mnyang'anyi na ya mwizi. Haya, soma.
Inasema na waulize habari za mji ule ulio kando ya bahari, watu waliokuwa wakivunja Sabato Jumamosi ya pumziko.
Kuwa kando watu Kumbe Muhammad alijua sabato ni Jumamosi, akaambia Waislamu sabato ni Jumamosi.
Jumamosi, Jumamosi.
Qurani 100, Qurani 16 124.
Inasema
Muhammad alikuwa na hakika sabato ni Jumamosi. Soma.
hakika hakika Sabato Jumamosi,
Muhammad anasema hakika ni jambo la hakika, sabato ni Jumamosi.
Jumamosi.
Haya, katekism kwa haraka, amri ya tatu, maana wana amri ya nne, amri ya tatu soma. Ukurasa wa 133 kwa haraka, 133 Catechism, sikia kwa haraka mwalimu wangu.
Inasema amri ya tatu inasema katika Agano la Kale,
Katika Agano la Kale,
Mungu alitenga siku ya saba
yaani huyu anajua, anasema Mungu alitenga siku ya saba
iwe siku ya mapumziko, ya mapumziko kwa mwanadamu, kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba
ikuwe ni siku ya nini? Maliza. Maliza. Kumbe mwizi anajua Mungu alikuwa na saba katika Agano Jipya.
na Sabato.
Sikia, baraa inakuja sasa.
Katika Agano Jipya
Anasema katika Agano Jipya wanasema siku ya Bwana
siku ya Bwana ilibadilisha na kuwa siku ya Jumapili.
ilifanya nini?
Ilibadilishwa,
Kumbe wao ndio wanasema siku ilibadilishwa.
ilibadilishwa.
Nani alibadilisha? Kwa haraka tuambie. Ndio hii hapa. Cheza hiyo video kama iko hapo. Haraka, nani alibadilisha?
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible.
It is
It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy.
The Catholic?
The Catholic Church says, no.
No.
By my divine power, I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Sasa ni siku gani ibada?
And lo, the entire civilized world bows down in reverent obedience to the command of the Holy Catholic Church.
Ni siku gani ibada tuambie?
T. Enright, CSSR, in a lecture at Hartford, Kansas, February 18th, 1884. The Catholic Church for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. The Catholic Mirror, September 23rd, 1893.
Question, which is the Sabbath day?
Sawa.
Answer, Saturday is the Sabbath day.
Why?
Question, why do we observe Sunday instead of Saturday? Answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea, AD 336, transferred the solemnity from Saturday
Sasa wamesema nani alibadilisha?
Wow.
Wow, kanisa Katoliki wakaondoa sabato ya Mungu kutoka Saturday ikaenda saa.
Katoliki. Sunday.
Ndio maana leo kuna wezi, kuna mwizi na mnyang'anyi. Afadhali huyu amekataa kwa uwazi, huyu amejificha kwa siri.
Kwa siri.
Bwana Kristo anakuita leo, anasema sabato yake itadumu milele mpaka mbingu mpya. Naomba mlioketi kwa hisani ya mbingu, mtu asiende. Karibieni hapa, tunafunga mkutano. Nikisoma haya maandiko ni kukudhibitishia kitu ya mwisho. Kama umeketi karibia hapa, kuna maandiko mawili matatu muhimu. Haya, karibieni. Ndio nikuonyeshe kitu ya mwisho. Karibieni kama umeketi, kujeni hapa. Biblia inasema, Yesu anasema yeye asiyeingia katika mlango ambaye amefungua kanisa lake, huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Huyo ni mwizi na mnyang'anyi.
Mnyang'anyi.
Makundi ni matatu, lakini kundi moja, msalaba wa katikati ndio uko na wokovu. Sasa walibadilishaje? Walibadilishaje? Sasa hii Sunday ilibadilishwaje ndio ikuje iwekwe siku ambayo watu wamekubali, na Ijumaa ilikujaje? Pia kesho tutaguzia pale Ijumaa ilikujaje, nani alileta? Tuko pamoja? Sasa ilibadilishwaje? Ezekiel chapter 8. Kesho naanzia Ezekiel chapter 8 verse number 1. Lakini wacha niende Ezekiel chapter 8 verse number 16 kwa haraka. Soma.
Inasema akanileta mpaka wa ndani ya nyumba ya Bwana, na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana,
Mlangoni pa hekalu la Bwana kati Maliza.
kati ya kumi na madhabahu walikuwako watu kama 25
Wakati wa nabii Ezekiel walikuwa watu 25 peke yake. Leo ni mamilioni duniani. Walikuwa watu, msiende, msiende tafadhali. Kujeni hapa. Walikuwa watu kama 25
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Haya, kisogo ziko hapa nyuma. Wamelipa kisogo hekalu la Bwana.
na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki,
Nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki.
nao wanaliabudu jua kwa kuelekea upande wa mashariki.
Waliabudu, wanaliabudu jua. Jua kwa kizungu ni nini? Ukiongezea day, ibada ya Sunday ikainuliwa kwa Biblia.
Sunday,
Wakakataa sabato ya Mungu wakaipatia kisogo.
kisogo.
Sasa sikia venye Mungu anasema kipindi cha mwisho. Zakaria 13 mstari wa 8. Soma kwa haraka.
Hii
Zakaria 13 mstari wa 8.
inasema hata itakuwa ya kwamba
Mungu anasema hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote
katika nchi yote mafungu mawili yatakataliwa mbali,
mafungu mawili watafanya nini?
Yatakataliwa mbali,
Mafungu mawili watakataliwa wapi?
Mbali, nao watakufa, asema Bwana.
Lakini nao watauawa na Bwana. Soma.
Lakini fungu la tatu
Lakini fungu la tatu litabaki wapi?
litabaki humo, Humo.
Sasa ni makundi gani haya mawili ambayo yanaenda kukataliwa mbali? Isaia 9 enda mstari wa 14. Soma.
Hii Isaya 9 hii inasema kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli
Mungu anaenda kukata katika watu wa Mungu Israeli Anzia 14, kuna kitu umeacha
kichwa. Kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa na mkia, kuti na nyasi katika siku moja.
Soma. Soma. Sasa nataka ushike polepole. Mungu anaenda kukata katika Israeli katika nini?
Israeli Na mkia.
Kichwa na nini? Nasimama katikati ya roho. Anakata nini?
Kichwa mkia.
Na ya pili Anakata nini?
Kichwa Na mkia.
Na nini? Ya kwanza ya nini?
Kichwa Mkia.
Mwili unafanya nini?
Mwili inabaki.
Mwili unabaki. Mwili ni nini? Maana anakata nini?
Kichwa Na mkia.
Na nini? Mwili inafanya nini?
Inabaki.
Mwili ni nini? Wakolosai 1 kwa haraka, mwalimu wangu nishike. Mungu anaenda kukata kichwa na nini?
Na mkia.
Mwili unabaki katikati. Tuko mmoja?
Naam.
Mwili ni nini? Wakolosai 1 mstari wa 17 na 18.
Inasema naye amekuweka kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikana katika yeye.
Kristo amekuweka kabla ya vitu vyote na vitu vyote hushikamana katika yeye.
Naye ndiye kichwa cha mwili,
Kristo ndiyo kichwa cha mwili, nini?
yani Cha kanisa.
Kumbe sikia Biblia inasema, rudia Isaia sasa tuendelee polepole. Kumbe mwili ni kanisa.
Ni kanisa.
Haya, twende polepole.
Semaje?
Inasema kwa sababu hiyo Bwana atakata katika Israeli kichwa, mkia, kichwa na mkia,
Ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili. Sasa akikata kichwa na mkia, nini inabaki?
mwili, kanisa.
Mwili ambao ni nini? Kanisa la Mungu. Tuko pamoja?
Naam.
Sasa swali ni je, kichwa ni nani? Tuende polepole.
Inasema mzee mwenye kuheshimiwa
Mzee mwenye kuheshimiwa dunia mzima, mzee mwenye kuheshimiwa ndiye nini?
ndiye kichwa, ndiye kichwa, na nabii afundishaye uongo
Na nani? Na nabii afundishaye uongo.
ndiye mkia.
Makundi mangapi yanaenda kukatwa, lakini mwili wa Yesu unabaki.
Mawili
Swali ni je, mpendwa, unataka kubaki katika mwizi na mnyang'anyi ama Kristo msalaba wa katikati? Ni swali nawauliza wapendwa. Unataka kubaki kwa mwizi ambaye anakuibia kiroho polepole, ama kwa mnyang'anyi ambaye ametangaza kwa uwazi amemkataa Kristo kama mwana wa Mungu, ama utakubali Kristo mwana wa Mungu? Ndio maana Jumapili sio siku ya ibada. Jumapili sio siku ya nini? Na Muhammad amekataa Ijumaa sio siku ya ibada.
ya ibada, ibada
Ameambia tu Waislamu, hiyo ni Qurani 62:9, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa, nenda upesi ukalitaje jina la nani?
la Mwenyezi Mungu,
Ijumaa haikatazwi hadi kufanya wewe funga kazi, taja jina, rudi fungua ka.
kazi, kazi
Muhammad amesema Ijumaa sio siku ya ibada. Hata Jumapili kwa Biblia sio siku ya ibada.
ya ibada.
Jumapili ni siku ya kufanya mambo matatu. Jambo la kwanza, Mathayo 28:1, Jumapili.
Inasema hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma,
Sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma na nani?
Maria Magdalene na Maria yule wa pili walikwenda kuitazama kaburi
Wali siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kufariji waliofiwa na kuzikana, sio siku ya ibada.
ya ibada.
Jambo la pili, siku ya Jumapili, Marko 16 mstari wa 9. Mitume walijua Jumapili sio siku ya ibada, wakafanyaje? Soma.
Inasema naye alipofufuka alfajiri siku ya kwanza ya juma, alimtokea kwanza Maria Magdalene ambaye kwamba alimtoa pepo saba.
Haliyo. Kumbe Yesu alipofuka Sunday asubuhi, tuko pamoja, akamtokea Maria, mstari wa 12, akawatokea
Naam. Inasema baada ya hayo akawatokea watu wawili miongoni mwao, ana sura nyingine, nao walikuwa wakishika njia kwenda shamba
na walikuwa kwenda. Jumapili ni siku ya kulima, shika jembe ukalime.
kulima.
Jumapili, jambo la tatu, sio siku ya ibada, ni siku ya kufanya nini? Wakorintho wa kwanza, mwalimu wangu, Wakorintho wa kwanza 16:1 na 2, soma.
Inasema hii kwa habari ya ile changizo,
Kwa habari ya michango harambee, soma kwa haraka.
kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo.
Safi. Fanyeni.
Siku ya kwanza ya juma,
Fanyeni harambee Jumapili.
siku ya kwanza ya juma,
Soma.
kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango
Haweke. Ili kwamba Paulo anasema ili kwamba michango,
isifanyike hapo nitakapokuja.
kumbe michango haikuwa inafanyika wakati Paulo alikuwa anakuja.
Anakuja.
Paulo alikuwa anakuja wakati gani? Matendo ya Mitume 17:3.
Inasema 17:3.
Soma.
Inasema na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu
Soma. Kumbe Paulo alijua siku ya Sabato sio siku ya michango.
ya michango.
Michango inafanya Jumapili. Ndio Kristo anakuuliza leo tunapomaliza, utamkubali Kristo na kanisa lake ambalo aliliinua linaitwa Seventh Day Adventist duniani, ambayo ameliteua litangaza ujumbe huu, ndio Waprotestanti peke yao wamebaki duniani wakitangazia watu hivi karibuni Kristo anakuja, na ndio maana wanakuita. Yesu anasema hivi, sikia venye anasema Yohana 10 mstari wa 16, tukiitana moja sasa. Yohana 10:16.
Na kondoo wengine ninao
Yesu anasema yeye ndiye mchungaji, anasema kondoo wengine ninao ambao hawajakubali zizi la nani?
ambao si wa zizi hili la Kristo, na hao nao imenipasa kuwaleta.
La Kristo, lakini imenipasa. Ndio mkutano umewekwa Kristo akulete, na anasema njia moja ili kubalike katika kanisa la Mungu, mlango ambao amefungua, anasema hivi, Matendo ya Mitume 2:38, njia moja, sikia, ili ijulikane kweli umemkubali Kristo. Njia ya kwanza, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 38.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe,
Petro akawaambia hivi, njia ya kwanza tubu, na ya pili ufanye nini?
ubatizwe.
Ubatizo ukuwe umeamini. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Sitawaacha bila kuambia kweli, na maana kweli imetoka. Ni wangapi wangetamani leo ikiwa wazi kwa watu wangetamani kwanza, wangetamani wakuwe wa hili zizi, Mungu akiwasaidia. Wangetamani leo Kristo nisaidie, kama mkono uko juu piga hatua kuja hapa. Wangetamani Kristo nisaidie, nitoke kwa mwizi na mnyang'anyi, niweze kupatikana katika kundi lako unaporudi mara ya pili. Kujeni hapa. Unajua mbinguni hakuna msikiti na cathedral, wache kujipanga mapema. Isaiah 66 verses number 22. Mbinguni hakuna msikiti wala cathedral wala hakuna mtu utaona akikimbia misa ya kwanza. Soma andiko.
Inasema kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, hivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Soma. Asema na Kristo anakuja kufanya mbingu mpya na nchi mpya. Wenye wamejitenga kujeni huku. Mwalimu Kanali, hao watu wakuja hapa. Tunataka kuona hiyo kikundi. Kujeni hapa. Na usifanye moyo mgumu, maana huu mwito utaitana, lakini ukiamua kupotea ni wewe binafsi. Biblia inasema Mungu anakuja kufanya mbingu mpya na nchi mpya nitakazofanya.
Itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya,
Kristo anasema itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya.
na sabato hata sabato.
Kumbe mbinguni kuna sabato, itakuwa sabato hata sabato.
Wanadamu wote, wanadamu wote, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Rudia, rudia, watakuja. Asema watu wote watakaokombolewa mbinguni ni sabato, na leo duniani utunzi, utaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Sasa kesho naingia part 2, ataharibu nini ingine? Masaa na hiyo sheria itaharibiwa aje? Kesho tunaingia 666, usikose kwa ikiwacha. Lakini nikimalizia ni ndugu, huu ujumbe tutahubiri hivi na ukatae kukubali upotee. Ni swali nauliza. Unajua kuna siku utatamani hii sauti kuisikia ipotee, maana itakuwa too late. Ungeokolewa lakini ukafanya moyo mgumu. Lakini Kristo anasema wataka ukubali, wameamua kwa mioyo yao, kanisa iwakubali, iwaelekeze katika njia iliyo salama. Swali ni nini ndugu, unabaki hapa kufanya nini? Maana makundi yatakuwa mawili, aidha uko ya Kaini ama uko ya Abeli, ya Kristo ama ya Shetani. Uamuzi ni wako. Haya, naomba nyinyi usongeni hapa. Naita kikundi cha pili. Songeni hivi Kiteli na hiyo kikundi yako. Kikundi cha pili. Ni wangapi hawajajiandaa kwa ubatizo lakini wangetamani kuendelea kufundishwa? Hauko tayari kwa ubatizo lakini unatamani uendelee kufundishwa kama uko hapa. Uendelee kusoma tu zaidi, kuendelea kufundishwa na uko hapa. Nataka kuombea jioni ya leo. Kama uko tayari kwa ubatizo lakini uko tayari kuendelea kusoma na uendelee kusoma haya mafundisho ukijiandaa kwa ubatizo baadaye. Kuna mtu kama huyo? Haya, kama hakuna, Elda kuja. Elda kuja huku. Nataka ufunge mkutano. Wewe ndio nangoja kuja. Kuja ufunge mkutano. Maana uamuzi ni wako ndugu. Wokovu ni wako. Mungu amesema kimbia kama ndege mpya utoke mahali ulipo unapokubali ujumbe huu. Na unajua tumebakisha siku 2 tufunge mkutano. Uamuzi ni wako. Mungu amani awabariki na walinde.
Asante mzungumzaji, asante mwalimu kwa mafunzo mazito ambayo umeweza kuyaleta. Roho Mtakatifu amefanya kazi ya kipekee. Nataka tuinamishe vichwa tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, Mungu muumba uishie mahali patakatifu. Baba, ni shukrani ya kipekee kwa kutuwezesha tukapata nafasi hii ili tuweze kukusikiza Baba na tuweze kukuelewa kwa undani, kwa sababu Baba uko na kazi kuu ambayo umeweza kuiweka maeneo hii ya Thorngrove ili Baba uweze kusemezana na wanao. Baba wetu, ni shukrani ya kipekee kwa sababu bado unatupa hata sauti hii ili wenzetu Baba waweze kukusikiza na waweze Baba kukukaribia zaidi, kwa sababu ni wakati wa kipekee Baba wa kujiandaa, kwa sababu Kristo kurudi umekaribia mno. Mungu wetu, bado tunarudisha pia shukrani ya kipekee kwa kuwa tumepata na utulivu katika maeneo hii ya Thorngrove.
Mungu wetu, imefika wakati tunataka kufunga program ya siku ya leo. Baba, tunajua bado kuna kazi kubwa katika maeneo hii. Baba wetu, tunajua uko na wanao ambao wanataka wasikie sauti hii. Baba, tunapoendelea katika hii masiku machache ambayo yameweza kubaki, tunaomba Baba wetu uweze kuwanong'onezea Roho Mtakatifu akuwe mwalimu wao, ili Baba aweze kukuja hapa na aweze kujumuika pamoja nasi. Mungu wetu, tunataka kuweka mbele zako wanao ambao wameweza kujitoa kwa ajili ya maandalizi ya ubatizo. Mungu, ameweza kusikiza neno lako, tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kukuwa mwalimu wao Baba, aendelee kuwashikilia na kuwafunza, waendelee Baba kupatwa na tamaa ya kipekee ya kuendelea kukaa katika zizi lako, waendelee kuungana Baba wetu na wanafunzi wengine, sisi wote tulio hapa katika zizi lako Baba. Kuna wale pia bado mioyo yao bado na wanatamani kufunzwa zaidi. Baba wetu, fungua njia hiyo ili Baba waendelee pia kuungana katika zizi letu. Mungu wetu, nataka kuweka walimu ambao wametuchukua katika juma hii ya wiki mbili katika mafunzo. Mungu wetu, endelea kuwajaza na nguvu ya kipekee. Roho Mtakatifu aendelee kuwashikilia, neema yako Baba iweze kuwajaza, ili katika kazi wanayofanya Baba wetu, eneo hii ya Thorngrove waendelee kukaribia zaidi. Mungu na Baba wetu, hata sisi wote tunapoachana hapa kuelekea nyumbani, tunaomba neema ya safari Baba, tufike makwetu tukiwa salama salamini. Hata siku ya kesho Baba tutakaporudi hapa, sifa zote zikurudie. Hii ndilo ombi letu, ni katika Kristo tunaomba na kuamini.
Ningeomba iki.